Mweleza awe na majibu ya ndio, ndio, ndio. Na ni wakati wa kubadilisha maisha. Nini ambacho Fatuma Hassan anataka kutueleza? Karibu leo tusoge mbele zaidi. Asante kwa Airtel Tanzania ambao ni wahisani wetu wakubwa, tuko nao leo, siku njema. Nakumbuka unapoendelea kutumia Airtel Money unapata faida, unafaidika unapotumia Airtel Money. Kama ulikuwa ufahamu, basi mimi nikufahamishe hilo. Dakika za bure unapotuma pesa, unapotoa pesa pia unapata faida. Unapolipa bill pia kwa Airtel Money unapata faida. Unaponunua vifurushi kwa Airtel Money unapata faida. Chochote unachokifanya kwa kupitia Airtel Money unafanya faida, unapata faida. Lakini kumbuka tunatuma pesa bure. Kama ulikuwa ufahamu, Airtel Money inakuwezesha kutuma pesa bure, hakuna makato yoyote endapo ukitumia Airtel app. Kwa hiyo kwenye simu yako hakikisha unakuwa na Airtel app ili uweze kutuma pesa bure bila makato yoyote, huna sababu ya kukatwa. Ni kuwa tuna application ya Airtel app ili uweze kupata huduma hii na kutuma pesa bure. Hii ni Airtel Money, na usisahau pia gharama nafuu kabisa kupitia Airtel Money. Wote tunafahamu, na wale ambao tunatumia Airtel Money tunazidi kuenjoy kila siku huduma nzuri kutoka Airtel Tanzania. Hamia leo Airtel Tanzania katika familia kubwa ili uweze kufaidi haya yote ambayo tumekuwa tukishare na wewe kila siku. Tunazidi kucheza mchezo wa chukua tano. Kama bado hujaanza kabisa kucheza, karibu sana uweze kucheza mchezo wa chukua tano. Kwanza ni rahisi sana kucheza, kila mmoja anaweza, na mtandao wote uliokuwa nao unaweza ukacheza pia. Yes, unachohitaji kuwa nacho namba zako tano tu za bahati. Hizi namba zako tano zitakupeleka katika ushindi. Mimi leo nataka nikuelekeze namna ya kucheza, kwa sababu kumbuka kila baada ya dakika 30 kuna draw inachezeshwa na washindi wanapatikana. Namba zako tano hizi za ushindi ni zile ambazo unakuwa unazibashiri wewe mwenyewe. Anza kubashiri leo zile namba zako tano za ushindi. Baada hapo unaingia kwenye menu ya Tigo Pesa, Halo Pesa, Airtel Money, na kama unatumia M-Pesa pia unachagua lipa bill. Kisha fanya hivyo, unaweka namba ya kampuni ambayo ni 800 888 kwa wewe ambao unatumia M-Pesa, Halo Pesa na Airtel Money. Na kwa wewe ambao unatumia Tigo Pesa ni 888 888. Hakikisha unaanza na herufi T unapokuwa unaweka zile namba zako tano za bahati. Yes, unaweka namba zako zile tano za bahati, lakini anza na herufi T. Baada hapo tunaweka dau na chukua tano na kuwezesha kuanza na shilingi 500 za Kitanzania. Na ikatokea basi umepata pesa, umeshinda bodaboda, unapata haki yako unayostahili. Na kwa upande wa pesa unatumiwa papo kwa hapo kwenye simu yako bila kuchelewa. Anza kucheza sasa mchezo wa chukua tano. Chukua tano, chukua ushindi wa mamilioni. Unaruhusiwa kucheza ukiwa na umri zaidi ya miaka 18. Yes, karibu ucheze mchezo wa chukua tano na namba zako tano za bahati zikuonyeshe maajabu. Na tunatumia jero na jero inatuonyesha maajabu. Anza kucheza sasa. Tunapoiwakilisha kwako ripoti ya leo, msikilizaji, kumbuka haya ni maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, nasi tunaiwakilisha kwako kwa njia ya simulizi. Na tunamshukuru sana katika msimu ndugu yetu Fatuma ambaye kwanza ametuamini na kutuletea mkasa huu. Fatuma ana haya ya kusema. Fatuma anasema kukaa muda na mzee huyu mengi ananieleza. Yote anayonieleza ni ya msingi sana. Lakini mimi ni binti mdogo na huyu ni mtu mzima sana. Na ananiambia ana uwezo wa kunipa chochote anachokitaka. Anachohitaji kutoka kwangu ni muda wangu. Anachohitaji kutoka kwangu ni kampani yangu. Nakumbuka ile majibu ambayo niliweza kuambiwa ni ajibu mzee huyu atakavyoniambia. Na meneja aliniambia maelezo yote nitakupa. Fanya kama nachokueleza. Ukifanya kama nachokueleza Utakuja kunishukuru siku moja. Na Fatuma anasema basi sikuweza kujibu jibu la moja kwa moja. Nilimwambia labda unipe muda niweze kufikiria. Na mzee huyu ana hekima sana, akaniambia sawa, nakuelewa, unajua mimi ni mtu mzima. Unaweza ukawa unawaza mambo mengi, labda kuna vitu naweza nikashindwa kukutimizia. Lakini mimi ni mwanaume fit, japo kuwa ninaonekana mzee. Nimejitunza sana. Nimejitunza sana. Nakula vizuri. Nafanya mazoezi pia. Ndio niko na msongo wa mawazo, lakini haunichukui kiwango kikubwa. Lakini pamoja na utu wangu uzima pia sina maradhi. Niko na afya njema. Nafanya check up mara kwa mara. Nimekuwa nalinda sana afya yangu. Mazoezi ni sehemu ya maisha yangu. Aliweza kuniambia huyo mzee, lakini jibu langu lile nililolitoa niliacha vile vile katika kulitamka vile mwanzo nilivyotamka. Aliweza kuniambia pia zaidi maneno haya: natamani kuona unakuwa na furaha. Hiyo sentensi aliniambia mzee huyu. Akaniambia nataka kuanzia kesho anza kufuatilia taratibu za matibabu ya mzee. Yaani taratibu za matibabu ya baba. Nakumbuka nilimueleza tu siku moja pale alipokuwa amekuja na kuweza kunieleza nini hasa ambacho mzee anafanya na nini na nini. Unajua, katika kueleza kwamba alikuwa anafanya biashara sio kweli, babangu anafanya biashara wapi? Ni mlevi tu, lakini huwezi ukasema maneno kwa mtu kwa kumdhalilisha babako. Kwa hiyo ananiambia nianze kufuatilia taratibu za matibabu ya baba. Unajua ni kama muujiza. Tunahangaika sana kwa ajili ya matibabu ya baba, hatuna bima. Gharama ni kubwa pia, kwenda hospitali na kurudi, kwenda hospitali na kurudi. Yani na kipato tunachopata ni kidogo. Kwa hiyo aliponigusia tu kuhusu baba yangu na matibabu, nikajikuta tu moyo wangu yani unazidi kuwa na amani ninapokaa na huyu mzee. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Fatuma. Na Fatuma anasema basi tulizidi kuzungumza hayo. Lakini majira yalipofika aliniambia sasa nitakurudisha nyumbani mimi mwenyewe. Na kweli niliweza kumwambia lazima nivae zile nguo ambazo nilikuwa nimeondoka nazo kwa sababu sitaeleweka nyumbani nikirudi nikiwa nimebadilisha nguo. Akaniambia ina maana mama anakuchunga kiasi hiki? Nikamwambia mamangu anichunge, lakini ana macho pia, atahoji mambo mengi mengi. Akasema ni kweli, lakini hii nilikuwa nimekununulia zawadi yako. Kuna hizi nguo ambazo nilikuja nikaenda kuzivaa, zilinipendeza sana, ambazo naambiwa alininunulia. Sawa, nilivaa nguo zangu na alinipeleka moja kwa moja katika maeneo yale ambayo siku zile alikuwa amekuja, na mimi kwenda zangu nyumbani. Mzee hajui kama mimi naishi katika Pagale. Hilo sijaweza kulizungumza kabisa. Niliyoyazungumza ndo hayo niliweza kuyazungumza, na ameanza kuonyesha moyo wa kuanza kunitatulia tatizo moja moja. Na Fatuma anasema nilipokuwa nashuka akaniambia, si nilikwambia uweze kufuatilia taratibu za mzee. Mzee aliweza kufungua kwenye gari yake na aliweza kutoa mfuko wa kaki ambao ulikuwa na fedha. Alipokuwa ananipa sikuwa nimezihesabu, kwa hiyo niliona yani ni hela ambazo zimejaa. Zimejaa, ina maana ni hela nyingi. Akaniambia sasa nimekuelekeza, kesho hakikisha unafuatilia taratibu za matibabu ya mzee. Utanieleza nini kinachoendelea. Lakini akaniambia mimi nipigie simu saa 24. Muda wote utakaotaka kuongea na mimi niambie. Naomba na wewe uniruhusu pia nikupigie simu muda wote. Nikajikuta na tabasamu. Mimi nikajikuta na tabasamu. Yani ninaonyeshewa hivi, yani nimeshajua hapa hizi ni hela jamani. Yani ni kibunda kimejaa. Sijui shilingi ngapi unajua. Nikamwambia asante. Akaniambia usijali. Kuanzia sasa hivi Fatuma, maisha yako yafanye yawe sehemu ya maisha yangu. Tatizo langu lifanye liwe langu pia. Yani tatizo langu mimi Fatuma nilifanye pia liwe la yule mzee pia.
Yani maneno mazuri, unajua maneno mazuri matamu, yani maneno, yani kama nimekutana na mtu mkombozi yani wa maisha yangu mimi na familia yangu na mamangu, yani naona sasa nimekutana na msaada. Yani vitu kama hivyo naviwaza, tutahama pale kwenye magari, yani vitu vinaanza kufikiria haraka haraka, unajua. Na Fatuma anasema baada ya hayo mzee aliniambia unaweza ukaniruhusu hata tu nikukisi tu kwenye shavu kidogo. Kiukweli maneno mazuri nimeambiwa, plus bulungutu hili la pesa nilobeba na maneno ya meneja wangu, nikajikuta tu nimetulia kweli. Mzee akanipiga busu. Mzee, nikisema mzee namaanisha mtu mwenye umri uliokwenda. Na Fatuma anasema basi nikashuka na kina kimuhemuhe kweli kweli, nataka nijue ni kiasi gani cha fedha zimejaa kwenye hiki kiburungutu. Moja kwa moja nilianza kwenda nyumbani baada ya yule mzee kugeuza na kwenda zake. Akili kanijia, mimi ninatakiwa niripoti mahali. Niliweza kuziweka zile fedha vizuri na kuweza kupiga simu moja kwa moja kwa meneja wangu kabla hata sijafika nyumbani. Haya, anatueleza ndugu yetu anaitwa Fatuma. Na Fatuma anasema basi nilipopiga simu ya meneja, meneja aliweza kupokea na meneja akaniambia huwezi amini. Yani mimi hapa nilikuwa nangoja call yako tu, yani sina chochote nafikiria. Ninachofikiria mimi ni wewe unipigie simu. Fatuma anasema basi nikamwambia nimemaliza. Akasema umemaliza kuonana naye saa ngapi? Nikamwambia muda hata sio mrefu sana. Akasema sawa, niambie ameondoka mzee, amekupa shilingi ngapi? Ndicho ambacho meneja aliweza kuniuliza. Moyoni mwangu nikawaza, mimi ni mtu ambaye na changamoto sana, na fedha hizi ambazo nimepewa sijazihesabu. Na meneja ananiuliza, ina maana anataka na yeye apate ile fungu au ananiuliza kwa sababu anataka kujua? Nikamwambia mimi sijui ni kiasi gani cha fedha ambacho amenipa, sijui kabisa. Niliweza kumwambia hivyo. Akasema kwa nini? Nikamwambia amenipa ni fedha ambazo sijazihesabu. Akasema sasa unanipigia simu, fanya uzihesabu, zihesabu sasa hivi, uniambie ni shilingi ngapi aliyokupa. Na Fatuma anasema basi nikamwambia ngoja nifike nyumbani nikizihesabu meneja nakupigia. Akasema fanya hivyo, sio uanze kusubiri mimi nianze kukupigia simu. Nikamwambia sawa. Na Fatuma anasema kweli niweza kuingia nyumbani. Basi pilika pilika za hapa na pale, niliweza kukaa sehemu imetulia nikahesabu zile fedha. Na Fatuma anasema zilikuwa ni shilingi 2,200,000 za Kitanzania. 2,200,000 za Kitanzania. Hizi fedha nachotakiwa mimi kufanya ni kwenda kuangalia utaratibu wa matibabu ya mzee. Mzee amenipa hizi fedha kwenye mfuko wa kaki. Meneja anataka nizihesabu nimpe feedback ya hizi fedha. Na Fatuma anasema basi niliweza kutoka nje. Nikampigia tena simu meneja. Akaniambia hii shilingi ngapi? Ina maana ni nyingi mpaka umezihesabu muda wote mrefu hivi. Nikamwambia hapana. Unajua hapa nyumbani mama yupo. Kwa hiyo si unajua mama atakuita, ndio maana nimechelewa. Akasema niambie. Nikamwambia amenipa 1.5 milioni. Akasema haiwezekani, mzee atoe 1.5 milioni, hela ndogo hivyo, hela gani hiyo anatoa? Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Akasema mzee yule hawezi kukaa na wewe ashindwe kukupa zaidi ya hiyo hela. Unanidanganya. Nikamwambia kwa nini kudanganya meneja? Hizo ndizo fedha ambazo amenipa 1.5 milioni. Kwa hiyo huniamini? Akasema a, wewe niambie, kwani mlivyokuwa huko nini kilitokea? Ndipo akaniuliza nimuelezee kile kilichotokea. Nikamwambia mzee aliniambia ananihitaji, lakini mimi nikamwambia anipe muda. Akaniambia kwa hiyo hamjafanya chochote? Nikamwambia hatujafanya chochote. Akasema unanidanganya. Mzee atoe muda wake kukaa na wewe hamjafanya chochote. Nikamwambia ni kweli, na kuapia kabisa hatujafanya chochote. Na akaniambia na umemkatalia, umemwambia utamfikiria. Nikamwambia ndio. Akaniambia we Fatuma ni mjinga sana, Wewe unadhani huyo mzee ana muda wa kuweza kufikiria eti utampa jibu? Unadhani mabinti wangapi wanahitaji hiyo nafasi? Nilishakwambia sema ndio kila swali analokuuliza. Na mimi nilichokuwa nataka leo leo angalau ungeweza kumfurahisha huyo mzee. Ndio maana ameweza kutoa hela ndogo. Huyo sio mtu wa kutoa 1.5 milioni. Meneja akapanic sana, yani kwamba sasa mimi naenda tofauti na mazungumzo ambayo tulikuwa tumezungumza. Okay, nikamwambia nisamee. Nisamee, akaniambia sasa itabidi nipate hiyo hela. Nikamwambia hela ipi? Akasema sio. Nikamwambia yani unamaanisha nini? Kwa sababu hii hela ameniambia ni kwa ajili ya matibabu ya mzee. Akasema ni sawa, lakini ni nani ambaye amekuunganisha hili deal? Nikamwambia ni wewe. Akasema sasa tulia, tulia, we tulia, nisikilize mimi. Sasa fanya kesho utachukua shilingi 500,000. Halafu hiyo shilingi 1,000,000 utanipa. Nikamwambia sasa mimi nimepewa kwa ajili ya matibabu ya mzee, nitamwambiaje mzee akija kuniuliza? Akaniambia nisikilize mimi. Tutaongea mambo kesho, uje na hiyo hela. Na Fatuma anasema basi meneja aliweza kukata simu. Fatuma anasema nikajiuliza, ina maana meneja anataka kunitumia mimi chambo, kwa hiyo yani mimi nataka nitumike chambo, kwa hiyo yani hela kwa mfano 1.5 milioni ambayo nimemwambia, ameniambia nichukue 500,000, 1,000,000 nimpe yeye. Jamani, amenipa maagizo, nikasema ndio, nifanye chochote atakachotaka huyu mzee. Haya, ina maana ningemwambia ila 2,200,000. Sasa labda hapo angeweza kuniambia sijui nichukue shilingi ngapi. Sawa, sina namna. Yeye ananiambia ndio yeye ameniconnect kwenye hili deal. Sikuwa na namna mimi, haya mambo sizungumze na mtu yoyote yule. Nakaa nayo kwa sababu huyu ni mzee, yani huwezi ukasema na mtu mzee kama huyu, ni vitu vya ajabu. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Fatuma katika ripoti leo hapa EFM.
Napenda nipate lau nafasi, nipate kusema nanyi kidogo. Ah, jamaa, EFM ninavyoipenda. Hakika redio nyingine sijaziona, nimeona leo bora niwaambie, huenda labda nanyi mtaisikiliza mkiwa nyumbani au kwenye gari. O jamaa, EFM ninavyoipenda.
EFM. Kidogo tu.
Hii ni safari ya ndugu yetu anaitwa Fatuma akiendelea kushare nasi haya ambayo ameweza kupitia katika maisha yake. Na Fatuma anasema basi kesho yake ilikuwa ni siku ya kazi. Mimi nilitulizana, hata sikuweza kumweleza mama kuhusiana na matibabu ya baba, kwa nikawa nimetulia kwanza. Baada ya meneja kuweza kuniambia habari hizi za kwamba tampa 1,000,000 hivyo, nikawa nimetulia. Niliweza kwenda kazini na mapema sana mzee aliweza kunipigia simu mapema sana, na akaweza kunijulia hali yangu, akaniambia vipi, una ratiba gani? Nikamwambia nenda kazini. Akasema sawa. Na vipi kuhusu mzee? Nikamwambia mama anaenda kufuatilia zaidi. Akasema sawa, utanipa taarifa zote. Akanitakia kazi njema. Kwa moja kwa moja nimeenda ofisini tukakutana na meneja. Fatuma anasema meneja akaniambia vipi? Nikamwambia safi. Akaniambia vipi ule mzigo? Kweli nilikuwa nimeweza kuhifadhi katika bahasha shilingi 1,000,000 kama alivyosema. Nikaweza kumkabidhi. Akafurahi sana, akasema sasa si unaona umepata zako milioni, umepata zako 500,000. 500,000 sio hela ndogo, sio hela ndogo. Itakusevu kwenye mambo mawili matatu. Ndio maana mimi nilisema tulia, nikutafutie chimbo ambalo utapata hela nzuri. Meneja aliniambia hiyo sentence. Nikamwambia meneja, niliwahi kumueleza yule mzee kuhusiana na changamoto za kiafya za babangu. Akaguswa na ndio maana akasema niende kufuatilia taratibu za matibabu za baba. Kwa hiyo alikuwa amenipa hiyo fedha ili niende nayo hospitali kuweza kujua hali ya baba, angalau kuweza kupata vipimo zaidi Na vitu kama hivyo. Akaniambia we tulia. We tulia, kwani babako anaumwa kiasi hicho kwamba yani kwa kupitia hii fedha ndio mpeleke hospitali? Nikamwambia baba anaumwa sana. Baba anahitaji matibabu kabisa yani, na nimekueleza jinsi ambavyo nakusanya kusanya kidogo kidogo. Akaniambia kwa hiyo unataka kuniambia Fatuma hiyo 500,000 haitoshi? Yaani hiyo 500,000 unaiona ni hela ya mboga. Hebu acha ujinga wako bwana, endelea na kazi. Nikamwambia sawa. Akaniambia sasa nisikilize. Unapomwambia mtu unampa muda kufikirie. Unafanya akili yake ichoke, na watu wazima waga wafikiriage kabisa. Watu wazima wanataka yes baby, yes nini na nini basi. Hapo umefeli mtihani, lakini naamini utarekebisha. Mimi nikamwambia meneja, huyu ni mzee sana. Wewe unaweza ukawa unazungumza kwa sababu wewe sio mhusika katika hayo matendo. Mimi ndio nakaa, nimekaa na huyo mzee, nimeifeel ile hali ya kwamba huyu ni mzee sana. Ndio mimi ni maskini, lakini kujitoa mwanga mzito kiasi hiki inakuwa ni ngumu. Meneja akaniambia, kwa unataka kusemaje? Unataka kuachia ngazi? Ukiachia ngazi namweka mtu mwingine. Mimi tena? Unataka kuleta mapozi? Eti kwa sababu mzee amekuelewa? Mzee hajakuelewa kwa taarifa yako, mimi ndo nimetengeneza mazingira ya kuelewe. Au unajisaulisha? Unasahau kama mimi ndo nilikupeleka siku zile ili akuone. Mimi ndo nikiamua mtu anakuwa na mzee anakuwa. Sasa anza kuleta maneno yako ya shombo hapa afu uone nitakachokufanya. Takutimua hapa kazi na yule mzee tamtafutia mtu mwingine tena mrembo wa maana kuliko wewe. Mimi nataka nikuinue nikupeleke kwenye level fulani, unaanza kuniletea eti mimi na nini na nini. Basi nikaona kama meneja amepanic sana kwa sentence yangu. Nikamwambia sawa, akaniambia endelea na kazi. Kweli mimi nikaendelea na kazi. Nakumbuka majira ya mchana pia mzee aliweza kunipigia simu, akaniambia vipi, umeshindaje? Nikamwambia salama. Akaniambia najua kazi zinakuchosha sana. Nikamwambia kawaida, nimeshazoea. Akasema sawa. Akaniambia nimekumisi sana. Nikamwambia asante. Naweza nikakuona leo? Nikamwambia leo niko kazini kwa muda mrefu. Akaniambia sawa, naweza nikaja. Naweza nikaja ukaja na tukaonana tu kwenye gari tukaongea. Nikamwambia sawa. Basi kutokana na pilika pilika nyingi za kazi nilizokuwa nazo, nikashindwa kumwambia meneja kwamba mzee amenipigia simu na amesema atakuja. Nikasahau. Hapo nikawa nimekosea. Kwa hiyo mpaka mzee amekuja, tumeonana naye, na kikubwa akawa anauliza vipi kuhusu baba, yani sentence yake vipi kuhusu baba, mama anasemaje na nini, akawa ananiuliza hivyo, na mimi nikawa namdanganya tu kwa sababu hamna chochote kinachoendelea. Basi akaniambia nimekuletea zawadi. Nikamwambia mimi? Akasema kabisa nimekuletea zawadi. Unatumia simu ya gharama nafuu sana. Ukiwa rafiki yangu utakiwa utumia simu kama hii. Na Fatuma anasema niliweza kupewa simu. Simu ya wadada wa kisasa. Simu ya maana. Simu yenye thamani kubwa sana. Akaniambia hii ndo simu unayotakiwa kutumia. Basi kuanzia sasa utatoa laini zako, kama kuna taratibu nyingine za kuzifanya ili ziingie humo, utafanya hivyo. Unavyozungumza na mimi usitumie simu hii tena. Hii sasa tafuta mtu kampe. Nikajikuta tu nafurahi, yani nikajikuta tu na tabasamu, niko na furaha kweli kweli. Basi akaniambia mimi nakupenda. Nafurahi napokuona, nafurahi napokaa na wewe. Najikuta tu nazidi kufurahi. Na napofurahi mimi naona nakuwa na miaka mingi zaidi ya kuishi. Basi nikajikuta na tabasamu pale na nini, akaondoka mzee. Nikaweza kushika simu na kwenda nayo ndani. Na Fatuma anasema mzee alikuwa amekuja, hajaja na matashtiti, yani amekuja tu na gari ya kawaida hivyo. Lakini meneja alijua. Na meneja akaniuliza vipi? Mbona sikuelewielewi? Akawa ameniita kule ofisini kwake, nikamwambia samani, kazi zilikuwa nyingi, alikuwa amenipigia simu akaniambia anakuja, ila sikuamini kama atakuja. Kwa hiyo amekuja kweli. Akasema ehe, unataka kunizunguka? Watoto wa mjini sio watu wa kuwasaidia kabisa.
Kwa hiyo unaweka mpaka appointment, mnasubiriana mpaka unashuka unaenda kumtazama. Uniambie akakupa nini? Nikabaki tu namtazama. Nasema akakupa nini? Nikamwambia tu ameniletea zawadi. Zawadi gani? Nikamwambia tu ni simu. Akaniambia iko wapi? Nikamwambia ni hii hapa. Nikamuonyesha, yuko ye. Ndo kakupa hii simu wewe, hata kuitumia unajua? Nikamwambia ameniambia nijifunze kuitumia, nisitumie tena hii simu ndogo. Wewe tumia simu kubwa hii na maeneo unayokaa, unataka watu wakugeuze chapati wewe. Hii simu tunauza hii simu. Unanunua simu ya kufanana na hii lakini sio hii. Wazee kama wale sio watu wa kufuatilia sana. Mimi nikamwambia hapana. Fedha naweza nikakupa lakini zawadi siwezi kutoa. Akaniambia rudia tena. Hebu rudia tena, rudia tena ulivyosema. Nikarudia sentensi ile ile aliyokuwa ameniambia. Nikamwambia meneja, ndio unaweza ukawa unadhani hivyo unavyodhani, lakini mimi ninachojua zawadi ni kitu cha thamani mtu anapewa. Lakini fedha inaweza ikagawiwa, lakini sio zawadi. Wewe mwenyewe umesema kwamba tunatakiwa tuishi vizuri na mzee, sawa. Unaweza ukahisi labda nini, labda anachunguza au ni mtu ana matamanio wa vipi. Kwa mfano akifuatilia afu akaja akajua kama tumemzunguka simu tumeuza, tumetafuta simu nyingine feki. Nikamkatalia na nikaichukua. Nikamwambia meneja, fikiria unavyofikiria, lakini siwezi kukupa hii simu. Hii simu amenipa na nitaitumia mimi. Nikawa nimeweza kumueleza haya meneja, na meneja akawa amebaki akizungumza maneno ya kwamba anajuta kuweza kunipa nafasi kubwa kama hii, na naanza kuleta madharau mapema kweupe kama hivi. Na vipi je mzee akiingia moja kwa moja kwangu, si ndio ataonekana yeye hana maana, na kati aliyenitengenezea njia yeye ndio kanitengenezea mnyororo wa kujipatia pesa. Lakini yote juu ya yote, mimi nakumbuka niliweza kurudi nyumbani na kuendelea na taratibu zingine, na huku mzee akinipigia simu sana, lakini meneja ananisumbua sana, na meneja ananisumbua, anataka kila anachozungumza na huyo mzee akijue. Kama ni fedha tugawane mafungu. Yaani nikaona nijaribu zito, ndio mimi najua hizi fedha sio zangu, za huyu mzee, lakini kwa kazi gani anayofanya? Yaani mimi niwe nampa, na kama mzee anakupa 500,000, yeye atachukua 300,000, wewe utachukua 200,000. Na hapo pote ni mzee anaendelea kunibembeleza kwa sababu bado sikuwa nimesema ndio. Anakuja tu ananiambia mimi nakupenda na nimekumisi hivyo. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Fatuma. Nini hasa ambacho Fatuma anataka kutueleza? Haya mimi nikueleza kwa utaratibu kabisa ili twende pamoja kwa uzuri zaidi. Ni kweli mzee huyo anampenda Fatuma, ana dhamira ya kuwa naye au kuna jambo lolote liko mbele? Na meneja je, ni nini kinachoendelea? Karibu kesho katika mwendelezo wa simulizi hii nzuri ya ndugu yetu anaitwa Fatuma. Mweleza awe na majibu ya ndio ndio.